The building.
Ehe, toka leo.
The one and lonely.
Ehe, unatuambiaje?
Nawapenda sana.
Si ndio? Sawa, Nandy amekualika leo. Tuna nini?
Mambo ni mengi. Kwa hiyo mnatakiwa tu mtege kamera zenu na kuangalia yanayojiri.
Okay. Tulikumiss kwenye red carpet kama haya, sio kwenye ma event, sio mtokaji sana siku hizi.
Kazi zimekuwa nyingi jamani. Yeah.
Na ni hizo shughuli za mambo ya vyakula tu ama vipi kazi?
Mambo ni mengi nimesema. Ukiachilia mbali biashara zangu, lakini mambo yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo lazima niangalie na event za kwenda. Sio kila event. Mimi sio ninaga siendagi event. Naenda event za maana.
Na sababu zinazofanya usiende kila event ni nini?
Mimi ni brand, najitambua. Yeah.
Okay. Wenzako wanachangamka sana kwenye upande huu wa muziki. Kila siku unamwona kaandaa hivi, mara kawapeleka watu Masaki, mara wewe kwako kidogo hatuoni kwenye muziki, umekaa kimya kabisa, wala wimbo mpya Shishi.
Kwangu mimi iko tofauti. Mimi ni msanii mkubwa, msanii ambaye nimeshafanya nyimbo nyingi sana. Lakini kuandaa events kama unavyosema, nasema pull up ya somewhere somewhere it's not a big deal. Lakini ukishaandaa, what's the next? Baada ya hapo,
Sababu wengi wanafanya kama kujibrand, kupata attention kwa makampuni.
baada ya attention,
Makampuni yanavutiwa na wao, yanawapa kazi.
kwani mimi makampuni sifanyi nao kazi, na makampuni makubwa nafanya nao kazi nikiwa kama brand ambassador. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kwenda sana sana kwenye heka heka kama hizo.
Shishi ni moja kati ya wasanii ambao wana makampuni mengi yamewaamini kwenye kuwa ambassador wao, lakini mengi yanakuja kwa njia ya Shishi Food. Inaweza ikawa ni sababu ya wewe kujikita sana Shishi Food, kuacha muziki kidogo.
Sio kweli, lakini brand ya Shishi imebeba Shishi Food. Kwa hiyo ingekuwa Shishi Food peke yake wasingeweza, lakini kwa sababu kuna Shilole ndio maana wako pale.
Endelea.
Mimi niko kote kote kwa kweli.
Sasa muziki kwa nini utoi mpya?
Natoa brand new song wiki hii, stay tuned. Lakini natoa nyimbo ambayo itakuwa ni inspiration.
Okay.
Inspire.
Ah, ni amapiano au?
Iko kama smooth lakini inaenda inakataa, lakini kama mapia lakini inakataa.
Okay. Shishi, tunaona leo umekuja peke yako. Wakati unaingia tu tulitegemea labda ungeingia na gang.
Hayo maswali hayo ndo nilisema.
Tunakumbuka last time pale Mlimani City
Mambo ya gang tena.
Shishi Gang
tulikuona ulikuwa una backup kidogo na Baba Levo na nini na.
Sasa hii ni mambo ya wanawake tu. Nyinyi hata nyinyi waandishi wa habari mpo hapa kwa sababu tu tayari ni waandishi wa habari. Lakini hii kitu inahusu wanawake leo, uongo?
Okay.
Kwa hiyo mambo ya gang yanategemea na sehemu. Mimi nakuja hapa kwa Nandy naanzaje kumletea mambo ya gang? Kuna namna somewhere tunatakiwa tuache na hizo habari. Mimi sipendi unafiki.
Ah.
Hizo unafiki watu wanajibrand alafu kwenye maisha yao automatically hawako hivyo.
Ah, okay.
Tuishi tu hivyo hivyo kwa sababu mimi ninavyojua video, mimi maisha yangu waga nina gang.
Hapana. Wewe geng lako lilikuwa geng
Ah, si una tagi la washikaji zako, marafiki zako.
Tagi zangu ni nyinyi, mdogo wangu hapa, mdogo wangu, mdogo wangu ndio tagi zangu. Lakini mimi sina gang na sihitaji gang. Moko nakudai, njoo hapa. Wewe njoo hapa nakudai wewe. Moko. Jamani namdai meneja huyu.
Unamdai shilingi ngapi?
Ni hela nyingi. Njoo Moko.
anakuja kula nini?
Maki na
Nafanya like nani?
hela.
Naleta.
Mbona unaongea kwa siri? Toa sauti nakudai.
Sawa, unanidai kuna vitu
Manager unadaiwa na nini?
by the way, tuna vitu vingi sana vya kufanya.
Sawa, hamna shida, tutalimaliza.
Anakupanga lakini.
Hamna shida.
Okay.
Gang unatakiwa uwe nao. Je, gang ina enjoy au upo tu kwenye vikamera ndo gang?
Sawa, mimi unajua kwa nini nakuuliza kuhusiana na muziki sana. Uandai, unaitwa kwenye show na unasemaje au unawachomolea kwa sababu tunafahamu huna nyimbo sasa zako.
Mimi mwenzio nafanya show na nyimbo zangu hizo unazoziona. Unajua mimi niko hapa hivi.
Ushuki
Sio juu sio chini.
So juu so chini. Yaani nipo na kama sijatoa, yani na sijatoa nyimbo mwaka na nusu. Ila nipo kama nimetoa nyimbo mpya jana. Wewe uogope jisemea nani yule? Wewe uogopi? Eh?
Sikubali.
Si hata hiyo nyota ni hatari. Yeah.
Okay. Shishi, yule anavaga kofia hivi anaivuta hivi.
Shemeji yenu atupendishi maneno.
Ah, shemeji yetu. Hujamtambulisha official.
Ulitaka nimtambulishe wapi blaza? Si nilimtambulisha siku ile.
Ah, okay.
Au unatakaje?
Tutarajie ndoa.
Yote yanawezekana. Mimi si mwanamke.
Okay.
Kuna ubaya gani?
Anaishi Dar es Salaam sasa hivi kama Dodoma au?
Yeye ni mtu anakaa Dodoma.
Ah, okay. Sema hongera, mashallah.
Tumezoea kwenye ma event unaenda
Sema wewe mnafiki sana wewe.
Shemeji yetu yuko vizuri.
Ah.
Shishi, tumezoea kwenye ma event kama hivi unaenda na mashemeji na nini, unakuja na mwanaume wako, lakini sasa hivi kama umepiga pause kidogo.
Asante. Unajua kuna kukua. Alafu kama angekuwa yupo tungekuja.
Okay.
Lakini pia shemeji yenu sio mtu wa hizi habari hata kidogo.
Okay.
Kwa hiyo msitegemee kuniona naye kila siku.
Okay.
Ni mara chache. Ikiwezekana tutakuwa pamoja.
Okay. Wasanii wengi wanakutaja kama dada mkubwa, yani kwamba wanakuja kuomba ushauri kwako. Kuna vitu vingine unashindwa kufanya kwa sababu unajua wengi wanakutegemea kwenye ushauri.
Hapana, mtu anayekuja kwenye ushauri kwangu nitampa ushauri kama dada. Nikiona anakosea nitamwambia, niko very transparent. Nitamwambia pia kama hapo umekosea, hapa fanya hivi ili mambo yaende kuwa mazuri, kwa sababu kuna ujana ambao tunaita maji ya moto, alafu baadaye kuna maisha yatakiwa yaendelee. Yes.
Wengi wanamtaja binti yako kama binti mzuri sana, ila ukimposti humtagi, unamuepusha na nini?
Na walimwengu
Walimwengu wamefanya nini?
kuna watu walinikosa mimi, sasa wanatafuta target ya binti yangu.
Okay.
Hawezi kuipata. Na Mungu inshallah nijalie alinde watoto wangu, kwa sababu nimeamini nimewalea kwenye malezi mazuri, nimekuwa kama mama, mama bora kwao. Kwa hiyo naamini na wenyewe ni watoto wazuri, wananipenda na wanampenda Mungu. Yaani itatokea, lakini sio sasa hivi.
Okay. Inaweza ikawa wewe upendi binti yako awe kwenye mitandao, lakini yeye mwenyewe hapendi kuwa kwenye mitandao.
Ungewaona wewe wenyewe pia hawapendi.
Hawana Instagram wale.
Hawana Instagram. Ndio maana watu wana, oh Shishi mbona hawana Instagram, muda hujafika. Watoto wangu mimi naongea nao ukweli. Naambia sasa binti yangu nataka Instagram ufanye nini? Wewe ni mfanya biashara? Hapana. Unataka nini? Mama, lakini kweli nikifungua kitu fulani utafanya. Naambia muda wako ukifika haya mambo yote utayafanya. Yeah, kwa hiyo time will tell.
Okay, Shishi enjoy bwana.
Thank you so much, nawapenda sana. Nataka niwaalike.
Okay.
Jumatano ijayo panapo uhai natoa ngoma yangu sasa. Nataka wote mje na mtafurahia, mtaenjoy na mtawaambia watu kwamba kwa nini Shishi? Kwa nini Shishi? Mimi ni mpambanaji. Hii ngoma itakuwa ni kwa ajili ya wapambanaji wenzangu wote. Thank you so much. My name Shishi baby.
Ina collab hiyo?
No, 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 no. Ni mimi mwenyewe.
Wewe kama wewe. Safi.
Kwani uniamini kama mimi mwimbaji?
Nakuamini, nakuamini.
Au nadhani ni msanii?
Nakuamini dadangu.
Be careful binti. We, ai, ai. We, na, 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 na. Hiyo hapo, hiyo hapo.
Wewe.
Basi snap, basi snap.
Ah, basi, basi,
Eh? Umesema?
ah, sijai.